Tumekuja hapa Alikiba, tumekuja kutusaidia jambo hili, kuunga mkono jitihada za rais wetu. Anafanya mambo makubwa hapa. Sisi standard gauge itakuja hapa. Ukienda Katavi tuko, ukienda Kigoma tuko, ukienda Shinyanga tuko, ukirudi hapa ukienda Singida tupo. Hapa ni Toronto baba. Tunaona barabara hapa zina mchirizi na vitu vingine vya hali ya juu. Tunaona miti, taa za barabarani na vitu vingine. Tunapambana kidogo na nyumba hizi zilizoko hapa ambazo umeziona za ajabu. Zimezuiwa kwa mchi namna hii. Ile watu tunaizuia zuia kidogo iwepo ili kuona origin yetu, lakini kidogo kidogo tunaanza kuziphase out hizo nyumba. Ukitaka nenda Marabi utaona vitu vikubwa. Ukitaka nenda hapa Malolo nenda utaona vitu vikubwa. Yaani unaiona Tabora inaondoka kabisa katika maisha ya ajabu. Siku hizi sisi tumeachana na mambo ya kuabudu Kobe. Sisi hapa tunakaa tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi hapa hatuwezi kumwangalia mbuzi hapa. Tunaondokana na mambo ya shirika. Sisi hapa mtakuja mtakuta tunakula chakula kizuri, tunavaa vizuri, tunaishi nyumba nzuri, ili kama ni kurogwa turogwe wote basi. Iwe ni bora. Haya mawazo haya ya ajabu ajabu haya lazima tuachane nayo. Mambo ya kukaa hapo unafikiria bundi, bundi ni nani bundi? Kobe unakaa. Haya mawazo ndio yameturudisha nyuma hapa, lakini leo unapowaona watu hapa wako vizuri, sema tuko vizuri. Sema tuko vizuri. Ah, Alikiba huko vizuri. Pigieni makofi msanii wetu.